Karibu katika sehemu ya 16 ya simulizi ya Tapeli wa Mapenzi. Sehemu ya 15 tulimalizia kwa Omari kupata hela na kununua kila ambacho alikuwa anataka kununua, kisha kuanza kurudi kuelekea nyumbani. Lakini tulikuwa na wasiwasi, je, hali ya yule Jack ambaye aliachwa nyumbani itakuwa vipi na atamwelewaje Omari? Mwandishi wa simulizi hii ni Atuganile Mwakalile. Anapatikana kupitia 0714 44 34 33. Msimuliaji ni Fadhili Kirundwa. Hii ni Simulizi Club. Tunapatikana WhatsApp kupitia namba ya simu 0743 21 75 23. Usahau kusubscribe. Alipofika alihisi ukimya, akaingia chumbani kwake, hakumwona Jack. Akawa anashangaa, Jack kaenda wapi? Pala aliletea mambo ya Nasra. Wakati anashangaa, mara mlango ukafunguliwa na akaingia Jack, lakini alikuwa akitembea kwa shida sana huku katanua miguu yake. Omari akamshangaa na kumuuliza, Jack vipi? Jack akamwangalia Omari kwa hasira na kumwambia, sikujua kama wewe ni mwanaume mshenzi kiasi hiki. Sikujua kabisa. Yaani umenifanya vibaya vibaya mbele na nyuma hadi naumwa, najuta mimi, tamaa imeniponza. Omari akamwambia, mbona mimi sikuelewi? Kinywaji ulichoniagiza si hiki hapa? Jack akamwambia, unataka ninywe ili unibake tena? Unataka nifie humu ndani kwako? Ni mwanaume gani usiyekuwa na huruma? Najuta mimi. Kisha Jack alivuta mkoba wake na kutoka nao nje. Omari alimfuata nyuma maana hakuelewa kabisa. Jack akamwambia, mwanaume niache, niache mimi kwa amani. Sikutaki wala hilo gari lako tena. Kisha Jack aliita bodaboda na kupanda zake. Omari akawa anashangaa. Katika wakati huu Mama Tina alikuwa anaongea na dada yake kuhusu kusafisha nyumba yao ambaye kwa sasa alikuwa anaiogopa. Akawa anaambiwa na dada yake kwamba, mdogo wangu, kuna mtaalamu nimeongea naye, kasema atume pesa ya nauli aje hapa tuongee. Mama Tina akamuuliza tumtume pesa ngapi? Dada yake akamwambia 10,000 ndio nauli. Mama Tina akachukua simu yake na kuanza kutuma huku akitajiwa namba na dada yake, ila alishangaa kuambiwa kuwa hana pesa za kutosha. Akaamua kuangalia salio na hapo ndipo aliona kweli hana pesa. Akaamua kuwapigia huduma kwa wateja na kuambia kuwa amefanya muamala. Bado aliendelea kushangaa kulaumu sana mtandao kwa umemwibia pesa. Omari wa watu hakuwa ameweza kumuelewa Jack, akaamua kumfuatilia. Omari akaanza safari ya kuelekea kwa kina Jack, maana ndipo alipokutana naye mwanzoni. Alipofika kwa kina Jack, alikuta Jack yupo chini. Inaonekana alianguka baada ya kufika hapa nyumbani kwao. Omari akawa anastaajabu, lakini akainama chini na kumgusa, akashtuka kwani alimkuta Jack akitoa damu puani. Akamwambia Jack, amka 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 Jack. Una shida gani? Jack hakuamka. Mara ndugu zake Jack wakawa wamefika. Mdogo wake Jack akainama na kumuita, dada, jamani dada, nini kimekupata? Jack akafumbua macho na kukaa kwa msaada kidogo, kisha akamnyoshea kidole Omari akisema, unaniua Omari. Omari unaniua. Nimekosea nini hadi uniue? Hapa hapa Jack akaanguka. Kaka yake Jack akamkunja Omari na kuanza kumtuhumu kuwa amemdhuru Jack. Ikawa ni balaa. Mwisho wa siku Jack akapelekwa hospitali huku Omari akipelekwa polisi. Omari hakuelewa na kujua kabisa kuwa msaada wake utakuwa nani, maana kila alivyojitetea polisi walikataa utetezi wake. Akaomba kuwapigia simu ndugu zake ili kuwajulisha. Mtu wa kwanza kumpigia alikuwa ni kaka yake. Akamwambia, Isa, naumbuka mdogo wako. Kaka yake akamuuliza umefanya nini? Akamwambia, sielewi kaka, anasingiziwa tu kuna mwanamke kaumia ndio ananisingizia mimi. Kaka yake akamwambia, kwa nini usingiziwe wewe na sio mtu mwingine? Nisikilize Omari, nilishakuonya mara nyingi sana kuhusu hawa wanawake. Nilikwambia tulia uoe, maana vigezo vyote unavyo, ila ukaona nakupigia kelele. Aya, je, ungeoa haya yote angekupata? Mimi siwezi kuja kwa polisi bwana, pambana peke yako. Kisha simu ilikatika. Kila ndugu yake aliyompigia alipata jibu lisiloridhisha. Hakuna alijitolea kumsaidia. Akawaza mtafute Saidi. Aliwaza sana kuhusu hili, hakupata jibu. Kwa upande wa mama yake Tina, aliendelea kuwaza kuhusu pesa zake. Wakati anaendelea kufikiria, binti yake akamjia, lakini akamwambia, mama, sio rahisi kuibiwa kwenye mitandao. Sio kwa namna hiyo, lazima pesa imetolewa kwenye simu yako na mtu anayefahamu namba yako ya siri. Mama yake akamwambia, ni nani anayefahamu namba yangu ya siri zaidi yako na Tina? Na hakuna kati yenu anaweza kunifanyia ufedhuli huu mimi.
Suzi akamwambia sawa mama, pole, lakini ngoja tuwapigie mtandao. Suzi aliwapigia kisha akawaomba namba iliyotumiwa pesa, ambapo walitumiwa taarifa fupi. Suzi akaangalia jina la namba iliyotumiwa pesa, akashtuka na kumwambia mama yake, mama, pesa imetumwa kwenda kwa Omari na huyu si mwingine ni Tina. Mama akamwambia, yani Tina ndo anatumia pesa mwanaume? Mama, hujui kwa nini Tina akafukuzwa kazi? Sababu ya mwanaume. Yani Tina yupo tayari kufanya chochote kwa ajili ya Omari. Mama yao akamwambia, mbona kazi ipo? Haya mambo yanaendelea haya. Yana kazi. Hebu mwanangu, naomba nipeleke kwa Omari, nataka niende kaongee naye. Suzi akamwambia, mama, umeshajisahau eh? Mama yake akamwambia, usijali, kwa mganga tutaenda. Wakakubaliana kuwa mganga akija wataenda naye kwa Omari. Nancy na Saidi walikuwa bado kwenye nyumba ya kulala wageni, ambapo Nancy alimuuliza Saidi, tutaenda lini nyumbani kwako? Saidi akamwambia, nilikuwa natafuta nyumba nyingine ila bado sijabahatika kuipata, twende tukakae pale pale. Nancy akamwambia hakuna tatizo pande wangu. Wakati huo anamwambia kuna simu ilikuwa inaingia, akaiangalia akasema ngoja tu niiache. Nancy akamwambia pana Saidi, unatakiwa uonyeshe uaminifu kwangu tafadhali. Naomba pokea hiyo simu maana nimeanza kupata mashaka kuwa huenda ni mwanamke wako. Saidi akamwambia umeanza wivu juu yangu eh? Maisha yanaenda kasi sana. Saidi akapokea. Alivyopokea, sauti ikamwambia, mimi ni Omari, naomba unisikilize tafadhali Saidi. Saidi akamwambia sawa nakusikiliza. Omari akamwambia, naomba uje unisaidie ndugu yangu, sina msaada mwingine zaidi yako, naomba unisaidie tafadhali. Saidi akamuuliza shida gani? Omari akamwambia, nimeingizwa kituo cha polisi, hata sijui inakuwaje, nipo huku kituo cha Miembeni. Saidi akamwambia Nancy, inaonyesha Omari ajui kwamba mimi na yeye tumefunga ndoa. Kumbe nilikuwa naogopa bure tu kupokea simu yake. Haya, acha niende kwa kituoni nikaone nini kinaendelea. Saidi akaondoka pale na kuelekea kituoni. Mama Tina na dada yake waliwasiliana vyema na mganga, ambapo mganga akafika baada ya kumtumia nauli, ndipo akajiandaa pamoja na Suzi na kuelekea nyumbani kwa Omari. Walipofika, mganga akashtuka. Akauliza, mbona tumekuja hapa? Mama Tina akasema, hapa ndio kitovu cha mambo yote. Tukirekebisha hapa basi mambo yatakuwa vizuri. Mganga akamwangalia Mama Tina kwa muda kidogo, kisha akasema, hapa sio pazuri, tuondoke twende nyumbani kwako, kuna kiumbe kaweka umiliki wake hapa. Suzi akasikia ni jini ndo ameweka umiliki wake hapa. Mara akasikia salamu za saizi, wote wakageuka kuangalia, na hapa Suzi na mama yake walitambua aliyepita na kuwasalimia ni Nasra. Walikimbia vibaya mno kwa sababu wajua ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Wakati Saidi anaelekea kule kituoni, Nancy alikuwa amebaki akitamani sana kufahamu ni kitu gani ambacho kimemsibu Omari. Akaona wazi kuwa alitakiwa kuongea naye ni Semeni. Ingawa siku za karibuni hakuongea vizuri, akaamua kumpigia simu Semeni. Naomba unisaidie jambo. Nasikia Omari kapelekwa rumande. Sijui kafanya kosa gani, hebu fuatilia. Semeni akaambia, unajua unasikitisha sana eh? Si umeolewa na Saidi? Mambo ya Omari ya nini? Nancy akamwambia, wewe nawe kama hujui. Sasa kuolewa na Saidi ndio nini? Si unajua nampenda sana Omari. Semeni akamwambia, na nilijua tu hata Saidi umpende wewe. Sijui hata umekubali nini kuolewa naye, si bora ungekataa tu. Nancy akamwambia, ila Semeni jamani, unaongea kama mtu ambaye hatujui mambo yetu. Mfuatilie Omari bwana. Semeni akamwambia, sifanyi hiyo kazi, kwanza umenikera sana. Kwa kifupi, mimi nampenda Saidi na nilitamani aje kuwa mume wangu, halafu wewe umeolewa naye, umenikera sana. Nancy akamwambia, kumbe ulikuwa unamtaka? Semeni akamwambia, ndio, nimeanza kumpenda siku nyingi, najuta kumtambulisha kwa gumegume kama wewe. Kisha simu ikakatika hapo hapo, na ndio Nancy akaelewa kuwa Semeni anampenda Saidi. Saidi yeye alifika kweli kituoni Miembeni, akaambiwa mashtaka ya Omari, akafanikiwa kuonana naye, akawa anaongea naye. Akamuuliza, Omari ni mwanamke gani unashutumiwa naye? Omari akamwambia Jackie. Saidi akamuuliza, Jackie huyu huyu? Omari akamwambia ndio, ni Jackie wako. Imekuwaje? Ulikutana naye wapi? Kitu gani kilitokea hadi ukashtukiwa naye? Maana inasemekana kuwa umemuumiza. Omari akamwambia, ndugu yangu, naomba niwekee dhamana kwanza, nikitoka mambo tazungumza. Alivyomwambia hivyo, mara simu ya Saidi ikaita, akapokea na kuongea nayo. Baada ya simu kukatika, akamwangalia Omari. Omari akamuuliza, vipi, kuna nini? Saidi alitulia kimya kwa muda na kujibu, Jack ameaga dunia. Msikilizaji, Omari alishtuka sana na kuuliza kwa makini, Jack amefanya nini?
Saidi akamwambia ameaga dunia. Ulimfanya nini Jack? Omari akamwambia mimi sijamfanya chochote. Kwa hasira Saidi alimkunja Omari na kumuuliza kwa hasira, umemfanya kitu gani Jack? Kakukosea nini hadi umuue? Hapa Saidi alimkaba sana hadi askari ilibidi waingilie kati kwa kuamulia, halafu Omari akarudishwa rumande. Saidi alionekana kuwa na hasira sana, kisha akaondoka hapo polisi na kuelekea nyumbani kwa kina Jack ili kupata maelezo zaidi. Ni kweli Saidi alifika kwa kina Jack na kukuta kuna watu wameanza kukusanyika kwa ajili ya msiba. Akawa anasikitika na kufuata dada yake Jack ambaye alimpigia simu, akapeana naye pole na kumuuliza, kwani Julie imekuwaje, ni kitu gani ambacho kimetokea? Julie alisikitika na kusema, ni hivi, jana usiku Jack aliniomba kuwa kapigiwa simu na kijana anaitwa Omari, na huyu kijana alisema ni rafiki yako na alitaka kuzungumza na Jack. Leo asubuhi Jack alikuja kuniaga kuwa anaondoka na huyo Omari, ila ndio hivi mambo yalivyoenda. Mchana tumemkuta Jack akiwa chini akitoa damu puani na mdomoni, huku huyo Omari akiwa pembeni yake. Halafu Jack alizinduka na kusema Omari kamuua. Inauma sana, vipimo vinaonyesha kuwa Jack amebakwa vibaya sana na ameingizwa vitu vyenye ncha kali sehemu za siri. Saidi alisikitika sana, alikaa chini akapatwa na uchungu kwenye moyo wake. Hapa sasa akakumbuka vizuri simu aliyoipata siku za nyuma, Omari akimshutumu kumuua Nancy. Moja kwa moja alijua lazima Omari kafanya kulipa kisasi. Akajikuta akiongea mwenyewe, hasa ndio muue, ndio muue. Ah, amezingua sana. Saidi kutokana na hasira alizokuwa nazo aliamua kuondoka msibani. Omari akiwa rumande alijihisi sana kuchanganyikiwa. Alijiuliza maswali mengi bila majibu. Akawa anasema ni nani anaweza kumsaidia? Tuseme ndio anaenda kupotea jela? Alikuwa haelewi kila kitu. Akakaa chini na kujiegesha kwa mawazo, ambapo usingizi ulimchukua akajiwa na ndoto. Kwenye ndoto alijiona siku ya kwanza kukutana na Nasra ambavyo alimpenda. Huyu Nasra akanamwambia, unaona Omari, ulinipenda sana, tena ulinipenda kweli. Kisha Nasra akamshika kwa kumpapasa na kumwambia, unataka tufaidi mapenzi yetu? Nipo kwa ajili yako. Nataka tuburudike na tufurahie penzi letu. Omari akatabasamu, kisha Nasra akaendelea kuongea, basi toa nguo zote tuweze kufaidi penzi. Omari akainuka na kuanza kuvua nguo. Alivua nguo zote, ghafla alishtuliwa na afande. We kijana, umeanza kuwa chizi. Unavua nguo ili weje? Kwa nini uvue nguo? Hilo ni kosa jingine. Omari alijishangaa sana, maana hakutegemea kama kweli amevua nguo. Alijihisi kudhalilika na kuanza kuvaa nguo zake. Semeni yeye alikuwa na hasira sana juu ya mambo yalikuwa yanaendelea. Akawa anasema Nancy amenikera sana, namfanyia jambo ambalo atalijutia kwenye maisha yake. Semeni akajiandaa moja kwa moja na kwenda nyumbani kwa Kene na kukaa na mke wa Kene ili aweze kumweleza kila kitu. Akaambia, na jambo ambalo unajua ni la ukweli, nikikueleza litakuuma. Akamwambia, najua unaheshimiana sana Nancy kwa sababu ni ndugu yako. Mke wa Kene akamwambia, ndo tatizo hilo. Semeni akamwambia, Nancy alikuwa na mahusiano na mume wako na pale alipo ana mimba mume wako. Mke wa Kene akamwambia, lakini Nancy sikaolewa. Semeni akamwambia, ndio kaolewa ili kuficha aibu iliyompata, ila kiukweli kuwa mimba alionayo ni mimba ya Kene. Mke wa Kene hakuonyesha kureact chochote, ila alikaa kwa kupoa sana. Alionekana kukosa raha kabisa. Semeni aliendelea kuongea, ila huyu mwanamke anaonekana pressure ikapanda juu na kuanguka chini. Hapa Semeni aliogopa na ikabidi aanze kumsaidia. Mganga na dada yake Mama Tina walifika nyumbani, ila Suzi na mama yake hawakuwa wamefika. Hadi giza linaingia hawakufika. Mganga akaamua kuondoka zake na kusema anaweza kurudi kesho. Ni Tina ndio alifika na kuulizia alipo mama yake, ikabidi mama yake mkubwa amwambie kilichotokea. Ndio akamwambia, ina maana ndio mkaenda kwa Omari? Mama mkubwa akamwambia ndio, ila wao walikimbia baada ya yule mdada kupita na kusalimia. Sijui wamekimbilia wapi, maana tumerudi hapa hatujawakuta na wala hawajarudi humu ndani. Tina akawa anawaza watakuwa wapi sasa hivi. Tina akaamua kuwapigia simu, lakini hakuwapata hewani. Akamwambia mama yake mkubwa, itabidi tu niende nyumbani kule kuangalia, alafu tu tunawasiliana. Mama yake akamwambia, sasa muda huu kweli Tina, ukiwakosa utalala kule kule utarudi? Tina akamwambia, nikiwakosa nitarudi, ila itakuwa usiku sana, usalama ni mdogo.
Lakini hakuna namna, nitafanya hivyo hivyo. Tina alikubali akaondoka. Baada ya Saidi kutoka msibani pale, aliondoka akarudi alipo Nancy. Aliona ni muhimu kujadili naye kuhusu jambo hili. Saidi akaanza kumuelezea Nancy na kumwambia kwamba Omari amefanya mambo ya ajabu sana. Anafanya mambo ya kulipa visasi kweli mapema hii. Tina akamuuliza kwani Omari anajua kama tumeoana? Saidi akamwambia ndio anajua. Ina maana umesahau siku alionipigia simu na kunisema kuhusu kukuoa wewe? Hapa ndipo Nancy akakumbuka. Akamwambia nimekumbuka, lakini Omari hawezi kufanya hivi maana sio mtu wa visasi. Nancy akamwambia ndo ameshafanya. Naam. Hebu twende nyumbani kwake niende nikapekue. Naweza nikapata ushahidi kwa sababu nasikia alimuingizia vitu vyenye ncha kali Jack kabla hajafariki. Wakakubaliana waweze kuondoka na kuelekea huko. Wakaanza kujiandaa kwa ajili ya kwenda kwa Omari. Wakati wanaanza kwenda nyumbani kwa Omari, Tina naye alikuwa amefika nyumbani kwao, lakini hakumkuta mama yake wala Suzi. Akampigia mama yake mkubwa na akamwambia kwamba bado hawajarudi. Hapa Tina akawa anajifikiria. Lakini akasema bora aende kwa Omari akachungulie. Huenda wapo kule, ingawa ana mashaka napo sana, ila hawezi kuacha ndugu zake wateketee kwa sababu yake. Hapo ndipo akaamua kuondoka hata kama ni usiku. Tina aliondoka nyumbani kwao na kuanza kuelekea kwa Omari. Alipokaribia anapoishi Omari, akasimama kwanza na kujaribu tena kuwapigia ndugu zake, ila hakupatikana. Akasema, hivi naweza kwenda pale kwa Omari kweli? Maana naogopa. Akawa amesimama tu, mara akamwona mwanamke na mwanaume wakisogea, akawatambua ni nani. Alitambua kuwa ni Nancy na Saidi. Akawakimbilia, ambapo tayari walikuwa wamefika kwenye mlango wa Omari. Akawasalimia na kuwauliza, mmejiamini nini kuja hapa? Saidi akamuuliza pia Tina, kwani umejiamini nini kuja hapa? Tina akamwambia, ndugu zangu walikuja hapa ila hawajarudi nyumbani, ndio maana nimekuja kuwaona. Na wao akamwambia, sisi tumekuja hapa kufuata ushahidi, kama utatusaidia sawa, tuingie ndani na kupekua. Saidi akajiandaa kuvunja mlango, ila alivyoshika kitasa tu mlango kafunguka, ikaonyesha kufungwa. Waliingia ndani, ila walikuwa na hofu sana. Ndani palikuwa na kiza, ikabidi wawashe taa. Taa ilipowashwa walishtuka sana kukuta mwili wa Jack upo chini. Na wakati huu palikuwa kuna damu nyingi sana zimesambaa. Saidi ndio alishtuka zaidi, maana alipata taarifa iliyonyooka kabisa kuwa mwili wa Jack upo hospitali. Kwa hiyo kitendo cha kukuta mwili wa Jack nyumbani kwa Omari alihisi ni mtego, na pia alihisi kuna kitu hakipo sawa. Wakiwa wanashangaa, Saidi akaanza kurudi nyuma, huku akirudisha nyuma Tina pamoja na Nancy. Walipofika nje, Saidi alimshika mkono Tina na Nancy, kisha akaanza kukimbia nao, ila Tina alianguka na ikawa ngumu kumuinua zaidi ya kuendelea kukimbia na Nancy tu. Walifika mbele na kusimama huku akihema. Nancy akauliza, Saidi, ni kitu gani kinaendelea nyumbani kwa Omari? Saidi akamwambia mwenyewe anashindwa kuelewa, hebu twende nyumbani kwangu. Moja kwa moja wakaelekea nyumbani kwa Saidi, wakakaa ndani huku wakijadiliana. Saidi akanamuuliza, sasa itakuwaje kwa yule mdada tumemwacha kule ameanguka? Nancy akamwambia, mimi sijui, ingawa tumemwacha kwenye matatizo, maana pale sio sehemu salama tena. Saidi akamwambia, unadhani kitu gani? Nancy akamwambia, nadhani yule mtu alitutokea siku ile na kusema kuwa nakupenda pale itakuwa kuna jini. Lakini Omari ndio chimbuko, anaelewa mambo yote haya. Kesho nitaenda msibani, ila nitakupitisha wewe nyumbani kwenu, utabaki kwenu kwanza, alafu mimi nitaenda msibani. Hadi muda huu kuna mambo mimi yananivuruga sana, hebu tupumzike kwanza. Wakati huu hawa wakijadili haya, mke wa Kene alihudumiwa na Semeni hadi alipojihisi yupo sawa. Semeni aliondoka nyumbani kwa Kene mida ya saa 5 usiku wakati Kene amerudi nyumbani. Mke wa Kene akatulia kwanza na kumuuliza mume wake, umewahi kunisaliti Kene? Kene akamwambia, kukusaliti? Unaongelea kitu gani? Sijawahi kukusaliti Mariam, nakupenda sana. Mariam akamwambia, nilikuwa naamini hivyo siku zote kuwa unanipenda sana na huwezi kunisaliti. Nadhani umetumia udhaifu wangu wa kushindwa kukupatia mtoto kama fimbo, ukaamua kwenda kunisaliti na ndugu yangu kweli Kene? Kene akamuuliza, unazungumzia nini mamu? Sikuelewi na wala sijakusaliti. Mamu akamwambia, niambie ukweli tafadhali, usiendelee kunificha maana ukweli wote unaofahamu. Kene akamwelezea mke wake kuwa anavyompenda na hajawahi kufanyia lolote. Mwanamke akamwambia Kene, nisikilize, Nancy ni ndugu yangu. Ulichokifanya kwa Nancy nakifahamu. Kwa nini unifanyie hivi? Ukose wanawake wote uende kwa mdogo wangu.
Kweli? Ken akatulia na kuvuta pumzi ndani kisha akatoa nje. Nisikilize mama, ngoja nikwambie. Siku hiyo ilikuwa ni usiku nikirudi nyumbani toka kwenye shughuli zangu kama kawaida. Nikakutana na Nancy njiani tukasalimiana. Ila sikujua tena kilichoendelea. Zaidi nikaona pamekucha huku Nancy akiwa pembeni yangu. Nilishtuka lakini sijielewi. Nikarudi hapa nyumbani ukanilaumu sana kuwa umenipigia simu sikuwa napokea. Ila nilikudanganya kuwa nilipata dharura, ukanielewa sababu na niamini. Tangu siku hiyo sikuwahi tena kulala na Nancy. Ila akawa ananiomba pesa, na akiniomba pesa najikuta tu nampatia, siwezi kumkatalia. Nilikuwa radhi nimpe pesa angalau hata ukose wewe. Lakini sijui kwa nini ilikuwa inatokea hivi kwangu. Mariam akamwambia, unafanya hivyo kwa sababu ya mimba alikubebea? Ken akamuuliza, mimba? Mariam akamwambia ndio. Usijifanye hujui kama Nancy ana mimba yako. Ni ukweli Ken hakujua kwamba Nancy ana mimba yake, ila mkewe aliendelea kumshtumu hadi wakagombana na kuacha kuongea kabisa usiku huo. Ken tayari ameingia katika ugomvi mzito na mke wake, ugomvi ambao unajua sio rahisi kwa yeye kuweza kulitatua. Lakini hatujui, huenda akalitatua kwa sababu hakuna linalomshinda mwanaume juu ya kudanganya, hasa kwenda kumdanganya mwanamke. Usikose sehemu inayofuatia ya simulizi ya Tapeli wa Mapenzi.